Michuano ya kombe la mkuu wa majeshi CDF imeendelea kupamba moto jijini Dar es Salaam kwa timu mbalimbali kutoa upinzani mkubwa, huku timu za mpira wa miguu ya JKT na netball JKT zikionyesha kufanya vyema zaidi kwa kupata matokeo mazuri. Michezo mapema asubuhi iliyochezwa ni timu ya netball ya Tembo ilitandikwa kwa mabao 18-11, wakati Chui yenyewe ikishindwa kutamba mbele ya Faru baada ya kufungwa magoli 16-13. Katika mpira wa miguu timu ya JKT imeibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya timu ya Faru, mabao yakifungwa na mchezaji Samuel Kamuntu pamoja na Isa Kandulu. Akizungumza na Channel 10, mwenyekiti wa kamati ya habari na uhusiano wa kombe la mkuu wa majeshi CDF Seleman Semunyu amesema kuwa ushindani uliopo ni wa kiwango kikubwa, kwani kila timu imecheza kwa ajili ya kupata matokeo bora pamoja na kutoa wachezaji wengi watakaoshiriki katika timu zitakazowakilisha jeshi katika michuano ya majeshi Kigali, Rwanda mwezi Agosti.
Sema tu kwamba tuko katika hatua nzuri kwa maana ya dalili za ubingwa kwa timu mbalimbali binafsi zenyewe zimeanza kuona dalili ya kwamba pengine zinaweza zikachukua ubingwa au pengine na kwenda, kwa maana kwamba namna ambavyo ushindi mpaka wiki moja imemalizika, jinsi gani mambo yalivyokuwa.
Yangu naitwa Esther Charles Bungala, ni captain wa timu ya wanamaji. Kwa kweli mchezo wa leo ni mzuri kwa sababu ushindi uko waziwazi. Lakini ubingwa kwa kweli bado ni mtihani kwa sababu mpaka sasa hivi bado pana mechi zingine ambazo ni ngumu zaidi ziko mbele.
Kwa ujumla mashindano yako vizuri sana, yako vizuri, ila kuna baadhi ya timu ambazo zinatoa changamoto ambazo zinacheza mashindano kila siku, mashindano, mazoezi muda wote.
Mtazamaji sasa.